Karibu kiongozi wa sifa, uendelee.
Haleluya. Basi tunamshukuru Mungu maana ametupa kibali tena tumerudi hemani mwake. Funike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu, Mungu wetu uliye mwema, asante Jehova maana umetupa kibali tena. Tumerudi hemani mwako wakati huu kwa ajili ya kukuabudu Mungu wetu uliye mwema. Tamaraki mahali hapa Jehova, tunapoanza kipindi cha sifa, mfalme wa mbingu na nchi, katuhudumie Baba yetu uliye mkuu, tunajikabidhi mikononi mwako Kristo. Kae pamoja nasi, Roho wako Mtakatifu akatuongoze, tukusifu na kulitukuza jina lako, maana unastahili sifa. Anza nasi Baba yetu uliye mkuu, kupitia jina la Yesu, amina. Karibu ushirikiano kwa wimbo mmoja.
Wana wa Yese, Mungu alimchagua kijana Daudi, kijana Daudi. Wana wa Yese, Mungu alimchagua kijana Kariba ni Yesu anayeweza kukuepusha na ajali mbalimbali. Ni Yesu, ni Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Mimi nimesimama mahali hapa kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu anayoyatenda katikati ya maisha yetu. Amina. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu usiku tulipigiwa simu kuwa kuna msiba huko nyumbani Ilindi. Kwa hiyo siku ya Jumanne tuliondoka mida ya mchana kama saa 8. Tukaenda Ilindi, tukazika salama na tukarudi salama. Tulifika huko nyumbani kama mida ya saa 1. Tulipolala kuamkia siku ya Jumatano asubuhi, pia tena tukapigiwa simu kuwa kuna msiba huko la maiti, mtoto wa Esther amedumbukia kwenye kisima na amefariki. Pia tena tukaondoka tukaenda la maiti ile siku ya Jumatano, na Alhamisi mimi nikawa nimerudi huku nyumbani. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu nimemwona amenitetea sana katika safari zote hizo nilizokuwa nasafiri, amenipigania. Pia namshukuru Mungu kwa sababu nimeona anaendelea kunitia nguvu. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe. Amina.
Haleluya. Tuishi tukijua ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Bwana. Amina. Basi hamna mwingine, endelea kufungua moyo wako, nimlete kwako baba yetu mchungaji aendelee. Karibu baba.
Asante sana. Jamani, Bwana asifiwe tena. Nawasalimu katika jina la Yesu. Sasa naomba hapa mbele ninyi mliokaa kule msogee kabisa pale kwenye viti vya vijana. Huyu saizi nafikiri hapigi picha. Ninyi msogee, msogee. Inuka na kiti chako Matevi. Ndio nacho weka mbele hapa. Kwa watu weka uangalie huku kwangu maandishi. Kuja kafanyika kelele sasa hivi kwa watu. Amen. Amen. Mbele mbele tujaze. Mama Pelisi, tafuta sehemu nzuri mbele. Hapo mbele nataka pafanane Kapendo. Mwingine akae hapo Kapendo hapo afanane, mwingine ongezeke hapo karibu. Ongezeka na kiti, ongezeka, ongezeka. Ongezeka, ongezeka. Yule wa mwisho kabisa mimi nitamweka, alafu nitaweka mbali sana. Basi Mungu akubariki. Tunashukuru kurudi tena jioni, tunawapongeza sana mliogeuka na kurudi hapa jioni, kwa kweli tunawapongeza. Bwana asifiwe sana. Tunawapongeza sana. Mmekuja asubuhi, mmekuja jioni, na unyenyekevu wako Mungu atakulipa. Kuna watu wengine hawaji kanisani. Hawaji kanisani. Sasa wale wote ambao hawaji kanisani bado tunaendelea kumuuliza Mungu. Baadaye Mungu kwa sababu anasema, anaweza akasema lolote. Anaweza akasema lolote. Akishasema lolote basi tutawaambia kwamba hivi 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 hivi. Lakini nikiona mtu anaanza kutokwenda kanisani kusali, alafu ni wa rohoni, inabidi uanze kuweka maswali. Kwa nini asiende kanisani? Wala hatujui ni lini mauti itakuja tu kwangu mimi au kwako. Ikani. Na ndio maana humo nyumbani msigombanie vitu. Usiwe mwizi. Hivi ni vyangu, mke wangu asijue, nani asijue. Labda mnyanyasa mwenzako. Mwambie Bwana, wote tumasikini sisi. Tunatajirishwa na Bwana. Pole pole tuheshimiane. Yaani mimi naweza nikaondoka nikakuachia hivi mama Soka. Nimerudi kwa naona anaguswa kusema kwako. Nilimwambia Soka bwana, wewe tukae kwa adabu hapa. Mimi niko hapa mama Soka kwa sasa na muda wangu ni mchache. Miaka 80 ni muda mchache. Hivi vilivyoko hapa uvionage Soka wewe, lakini pia na nyie watoto na hao watoto wataendelea kuviona. Muda wowote naweza kuondoka. Hekima yetu Ni kumtumikia Mungu, hasa tunapogusa utoaji, tuwe tunachangamka. Bwana sifiwe sana. Tunafanyaje nini? Changamka. Bwana alishasema mwenyewe, unajiwekea hazina kwenye ulimwengu wa roho, unajiwekea hazina. Kwenye ulimwengu wa kupanda hapa, unaona kama yani Msimbazi ile nimetoa. Na tangu umeokoka hata siku moja hujatoa Msimbazi. Wengine mmetoa zaidi ya Msimbazi, 200,000, 300,000. Bwana akubariki. Uliishiwa? Ziliisha zile kweli. Ulipogawanya gawanya zikafanyaje? Zikaisha. Zikaja zingine zikaisha. Lakini bado Mungu hajakunyima kukupa, si ndio? Nataka niseme hivi, yule ambaye anasema wapi? Mmoja hapa tulipataka tu shida tu, mmoja tulikuwa tunamsaidia nini hapa? Alafu akakumbe ana 8,000 ziko hapa. Kaweka tu. Elfu ngapi? 8 kachomeka. Ah, kamchango jamani hapa, kamchango jamani. Jioni kama watu wakajikusanya kusanya, weka hazina, yeka zake hivi. Alipotoka hapa, amefika kule nyumbani akaona mbuzi imekuja kama inaingia ingia kwenye shamba lake. Sasa akote jiwe aitandike. Sijui alipitilizaje, chini mkono pole. Kwanza mkono umevunjika. Sasa kutoka nyumbani kwenda hospitali kwanza ni nini? Ni hela. Kufika kule ni hela. Sio kule kufika ile matibabu ya siku hizo yanataka 80,000, yeye ana shilingi 8,000. Hivi nakumbuka tena tulikuja tukamchangia hapa kanisani. Mkono umefyatuka. Maumivu analia. Sasa je, tukusanye bwana tumchangie, akaenda unani. Jamani Bwana asifiwe. Sasa yuko rafiki yangu, toka huko bwana, nataka kuingia kwenye ubao. Toka huko tumalizie watu wa Mungu bwana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie mimi nimebarikiwa bwana. Mshike mwenzako mkono ukiri mwambie mimi nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako mimi nimebarikiwa. Sasa mwingine anasema mimi sijaona. Sasa mwenzako Mungu anakuuliza itakufaa nini upewe vyote duniani alafu ushindwe kwenda mbinguni, itakusaidia nini? Sasa hapa kwenye ubao, sabuni ndio baba yangu. Hapa kwenye ubao panaonyesha, nisikilize vizuri, panaonyesha jinsi kanisa letu hili lilivyotoa sadaka za maendeleo kwa ripoti ambayo imerudi kutoka kule. Ripoti ambayo imerudi kutoka kule inaonyesha kanisa hili la Msalato. Je, katika weka pale hapa hivi na wale kule waone. Sio jamani? Si anang'aa tu hata haonekani. Wanasema ninaona kidogo kutoka sabuni hapo juu. Anayesema linang'aa sioni, nyoshe mkono juu. Mnaona wote? Anasema naona, nyoshe mkono juu. Sasa usisome hapo utaelewa. Wewe niangalie mimi, tuelewane. Anayesema hivi mimi naona ubaoni vizuri, nyoshe mkono juu. Haya. Hii hapa ndio ripoti. Tuone namna ya kusaidia. Kwa sababu tunaweza tukapiga harambee. Na watu wewe utapata nafasi kesho? Au tuseme watu wa kujitolea hapa, mimi mchungaji kesho Jumatatu nafikiri kuanzia saa 4 naona kama na nafasi. Hebu nyosha mkono. Hata mkiwa 4, 5, mje mchambue watu wa saa 4 hivi. Kuanzia saa 4 kwenda mbele. Hamna. Yui. Mama Musa basi omba kwa kufunga kipindi.
Baba yetu Mungu, jina lako tunaomba tazama Bwana Yesu kwa kutuwezesha nasi kutuache wala kutupungukia. Tazama mtumishi wako kwamba amesimama amefundisha neno lako Mungu wa uzima, nasi Bwana Yesu tukuwapokea kwa jina lako. Tazama tunapotoka mahali hapa Mungu uwe pamoja nasi, usituache kutupungukia. Kamfunike kila mmoja mahali anapokwenda kwa utukufu wa jina lako, tukiomba na kushukuru. Amina.
Amen. Jamani, Bwana awabariki. Azibariki kazi zenu za mikono.